Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku bora kabisa, siku njema kabisa ya Jumanne ambapo kongamano letu linaelekea kuhitimishwa siku chache zijazo kuanzia leo. Kama hivi ambavyo nimekwambia kwamba hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa kipindi hiki ni Heri Mpinga Shari, tukihisaniwa na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji ya mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Mimi ni Alhabib Mungia nikikuletea matangazo moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya Vianzi kwa Profesa. Nyuma yangu hii ndio gari ambayo amekuja nayo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na upande wa ulinzi na usalama kama hivi ambavyo unamuona Comrade Hamisi akiwa yuko vyema kabisa, lakini Kamanda Fei naye akiwa yuko pale gadi 1 kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yako vizuri, bila kumsahau Captain Gamba naye ahakikisha kwamba katika moja na mbili ulinzi uko salama, bila kumsahau ndugu yetu naye Captain Mudi. Kwa pamoja walinzi wote wanne hao kuhakikisha kwamba Sheikh anashuka kwenye maeneo haya akiwa katika mazingira salama, mazingira mazuri, mwanzo wa kongamano mpaka mwisho wa kongamano. Hao wote tumekuwa tukishirikiana nao, tuko nao sambamba kama samaki na maji vile. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu, viwanja hivi vya Vianzi. Kama hivyo ambavyo unawaona watu ni wengi kweli kweli, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, wakiwa wamekaa na matangazo ya mwenyekiti wa jukwaa Sheikh Mkumba akiwa anaendelea. Nyiradi zimeanza kwa ajili ya kumteremsha sasa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Allahumma salli ala Muhammad. Watoto wote sogeni mbele. Wa alihi. Watoto tu, watoto tu.
Wa dinu man bada bihi.
Allahumma salli ala Muhammad. Wengine watoto njoni huku, watoto wengine njoni huku. Simameni huku. Watoto wengine njoni huku. Njoni huku. Njoni huku wengine. Jipangeni huku, jipangeni huku haraka haraka. Wengine simameni huku, wengine jipangeni huku. Allahumma mtazamaji, kama hivyo ambavyo unamwona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ameshuka, na leo akiwa zaidi amewaangalia watoto, amewashika vichwa watoto ambao walikuwa katika eneo hili la kongamano, na ni utaratibu wake. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekueleza toka siku ya kwanza, mara nyingi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anapofika eneo hili huja katika namna ya utofauti, namna ya kipekee, namna ambayo mara zote huja tofauti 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 kabisa.
اللهم صل على محمد وآله. زكاة زينة الدنيا له ما سكانه. اللهم صل على محمد وآله. مكافح المهم في الولاء كمثله. اللهم صل على محمد وآله.
Muhammad wa alihi.
محمد
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
زكاة زينة الدنيا له ما سكانه.
Allahumma salli ala Muhammad.
بدر في كماله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
المحب عاشق برؤية حبيبه. اللهم صل على محمد وآله. قليل شاف بالهدى دعانا من حاجه. اللهم صل على محمد وآله. محمد محمد الله على محمد صلى الله على محمد.
Mtazamaji wa Firdaus, kama hivi ambavyo umeona daktari leo amekuja kiutofauti, ametoka ameshuka kwenye gari, hakukaa, alisimama vile vile na alikuja mwenyewe moja kwa moja kwenye jukwaa, ikiwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo yeye mwenyewe hufanya. Mara nyingi hupokelewa halafu hukaa kwanza, na mara tu baada ya majambo kuendelea ndipo huja hapa, lakini leo imekuwa tofauti. Ameshuka kwenye gari, amekuja moja kwa moja, amesimama, ameitikia adhkari na nyiradi hizo, lakini moja kwa moja bila kukaa ameelekea moja kwa moja kwenye stage. Hatujajua hii imekuwaje, lakini kwa sababu yeye yupo na tuangalie tu haya ambayo yanafanyiwa. Kama hivi ambavyo unaona wana Vianzi bado wana hamnaye, kila uchao bado wana hamnaye na hawataki kongamano hili liishe. Sijajua hii ni kwa sababu gani, lakini tu kwa lugha nyepesi kwamba ni mapenzi walionayo kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Na taarifa tu za ndani kabisa za ndani ni kumegee mtazamaji wa Firdaus TV kwamba mara tu baada ya kumalizika hapa kuna vijiji vya jirani, kuna Honda na Malela huko kama nitakuwa sijakosea, ndipo ambapo shekhe anaazimia kwenda kuendeleza, na lengo la kuyafanya haya ni kuwakomesha wale wachawi, mara tu baada ya kuwanyoosha vilivyo hapa Vianzi na maeneo ya jirani jirani. Kumbuka matukio matatu yamefanyika hapa, na sasa ni kupeleke moja kwa moja kule ambapo yeye mwenyewe Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anapanda sasa jukwani kuweza kuzungumza yale yalivyo. Ni kutupe moja kwa moja kwake kwanza, ni kutupe moja kwa moja kwake Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hivi ndivyo ambavyo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa
Lam yalid wa lam yulad ya Allah wa lam yakun lahu kufuwan ahad ya Allah. La ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allahumma ya Allah ya Rahim ar-Ruhama ya Ain ad-du'afa hajatuna ilayka ya Allah ya Malak al-Mulk ya Allah bi'izzatika ya Allah wa jalalika ya Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, narejea tena kusalimieni maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi ambayo ni amani, amani ambayo imetufanza mimi na wewe kuweza kuwa katika viwanja hivi, maamkizi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusemeza la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta ta'ab, hawezi kuwa muumini katika nyie Waislamu mpaka mpendane na Allah subhanahu wa subhana. Ashamsemea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wama yantiqu anil hawa, hazungumzi wala hasemi kwa matamanio yake, isipokuwa in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi kutoka kwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Subhanallah, atusemeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nikujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Atusemeza kwamba tupeane salamu. Salamu ni amani, amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Ametujalia amani katika ardhi yetu ya Tanzania. Wapo watu wanalia amani, wapo watu wanatafuta amani, wapo watu wanatafuta leti Allah subhanahu wa subhana angeliwajalia na wao wapate fursa ya kuweza kukutana katika mkutano kama huu, waweze kujadiliana akhbari za Uislamu. Subhanallah, katizame katika nchi za jirani, nchi za wenzetu, wamekosa amani, wamekosa amani ili wameswali katika majumba yao. Na hivyo basi nakutakieni tena amani. Hivyo nataka nisikize sauti zenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo kidogo afadhali. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ana kila sababu, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ana kila sababu ya kushukuriwa, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake mimi na nyie Allah katuleta katika viwanja hivi. Wallahi tufahamu ya kwamba sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi yake. La ilaha
illa Allah.
Allah siye anatupenda. Wako watu ambao walitamani lao Allah subhanahu wa ta'ala angeliwajalia na wao wakapata fursa na wao wakapata nafasi ya kuja katika viwanja hivi vya kuweza wakaja na wao wakasema na Allah subhanahu wa subhana, lakini hali zao walizokuwa nazo, mashaka waliokuwa nayo, ya Allah, wako majumbani kwao wamelala, wako majumbani mwao wamelala. Ya malakal mulku, ewe mfalme wa wafalme, biizzatika, kwa idhini yako Allah subhanahu wa ta'ala umetujalia sisi waja wako kuweza kufika hapa. Ya Rabbi, usituache. Kuna watu wamepanda daladala wakaja hapa, kuna watu wametembea na miguu kutoka huko mabondeni, kutoka huko sijui Kimasichana, kutoka huko sijui Morogoro, wametoka mbali, umetoka Vikindu, umetoka Kazole, umetoka Munguti, wakaja hapa. Kila aliyokuja hapa, kwa kila aliyokuja hapa, kila aliyokuwa na shida Allah akaitatue shida yake. Sema amin.
Amen.
Kila aliyokuwa hapa yuko na madeni, madeni yanakuandama, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya sala katika madeni yako.
Amin.
Na miguu inawauma, vitu vinatembea katika miili, wamekosa faraja katika dunia hii mpaka wajiuliza, aina Allah, hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli yupo Allah? Shida, tabu, maradhi, hasada, usda vinavyokuandama, wajiuliza, hivi mimi Allah akanisahau? Na kuambia la tahzan, la tahzan, la tahzan, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Wallahi kuna watu wana shida hapa leo, kama tunasema tutoe fursa ya kuweza kila mtu tumpe kipaza sauti aanze kuelezea shida zake, wallahi hatuwezi kumaliza. Uongo kweli? Ndio maana yule mshairi katika mashairi yake mazuri aliwahi kupanda hapa Sheikh Muhammad Mwiya, akawa anawapa watu mashairi ya faraja. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Usisikitike Mola alilo kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, Taala jalia anakupima imani, nyamaza kulia usikushinde mtihani, nyamaza kulia usikushinde mtihani, atakalo manani huwezi kulikimbia, moyo vumilia na kheri ipo njiani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa ta'ala atakalokukadiria hakuna wa kuzuia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna watu ambao toka kongamano hili limeanza hajawahi kuja hata siku moja kuweza kuja katika viwanja hivi kuweza kusema na la ilaha
illallah.
Achilia mbali wewe ambaye unatoka nyumbani unakuja hapa kwa sababu ya mashakili, maradhi, unauma, unakuja kwa dua, lakini nataka nikuibie siri, sema insha Allah.
Insha Allah.
Sema insha Allah.
Insha Allah.
Kila anayekuja hapa Allah subhanahu wa ta'ala Anamtizama kwa jicho la huruma. Sema amin.
Amin.
Malaikatu Rahmani, malaika wa kheri, malaika wanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuja katika viwanja hivi. Ndio maana masheke, kila sheke anayepanda anasema waliokaa mbali wasoge karibu, kwa sababu malaika wanapoteremka wanatufunika na mbawa zao. Sema alhamdulillah. Malaika katika kutufunika na mbawa zao, malaika wanatuombea msamaha kwa Allah. Malaika hao kisha wanarejea kwa Allah, wanamwambia ya Allah, ya Allah. Allah anasema ninakusikieni. Allah atawauliza wapi mnatoka, na sikana kwamba Allah anawauliza wapi wanatoka, Allah hajui wapi wanatoka. Ndio maana wale watu wa mazingaombo wanapokuja maskuli, anakuwa ameshika bakora, alafu anakuulizeni wanafunzi, nimeshika nini? Na nyinyi mnamwambia bakora. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Malaika watamwambia Allah, ya Allah, tunatoka pahala ambapo watu wamekaa ni kwa ajili yako, hawauzi wala hawanunui. Hapa kuna watu mna ndugu zenu wako mjini Dar es Salaam, uongo kweli? Hapa kuna watu toka Idi imeingia, mmepigiwa simu na ndugu zenu, bwana Idi mje mle kwetu, lakini mkawaambia mtu samehe, tumepata dharura nyumbani kwetu, kuko na Sheikh Sharif kaja, hivyo nilitamani sana watoto wangu waje kula Eid, lakini nimekaa kwa ajili ya kusikiliza dua. Mpo hampo? Kuna watu ambao siku ya leo kama ya Eid huwa wanatoka kwenda kutembelea majirani. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hii ipo katika Uislamu, ndio maana siku ya Eid ikaitwa yaumu shurb, siku ya kunywa, siku ya kula, siku ya kwenda kutembelea wagonjwa, siku ya kuhurumiana, siku ya kwenda kuyatembelea makaburi. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Malaika wanamwambia Allah, waja wako hawana lolote wanalohitajia kwako, ila wanahitaji msamaha wako. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, kawaambieni hao nimewasamehe. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Malaika atamwambia Allah, katika muhadhara yule kuna bwana mmoja kaja, yeye kaja kwa sababu kuna mdeni wake anayemdai, hivyo kaja kumtizama kwenye muhadhara, yupo hayupo. Lakini kuna bwana huyo anaendesha bodaboda, kapita kuangalia majini unavyopanda unavyochagawa, amekuja kutizama. Mwingine ashasikia pale Sheikh Sharifu anawasimamisha wale ambao hawajaolewa, basi anasema na mimi leo niende nikapata mchumba. Malaika anamwambia Rabbi, vipi huyo? Allah anasema pia na yeye nimemsamehe. Kuna baraka, kuna kheri zinapatikana tunapokaa kwenye viwanja hivi. Mitaa inapata utulivu, ardhi inapata utulivu, mabalaa yanaondoka, maradhi yanaondoka, wanga wachawi wanaondoka, kwa sababu katika ardhi anatajwa la ilaha illa Allah. Ndio maana tunapokaa hapa tunakuwa na adhkari, tunakuwa na auladi mbalimbali za kumbembeleza la ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illa Allah jalla nuru. La ilaha illa Allah tajalla nuru. La ilaha illa Allah jalla nuru. La ilaha illa Allah tajalla nuru. La ilaha illa Allah jalla nuru. La ilaha illa Allah tajalla nuru. La ilaha illa Allah tajalla nuru. Sali sali mujalla nuru. Kaburini kuna giza tajalla nuru. Waraa tajalla nuru. Tusamehe tajalla nuru.
Wacha maasi mabaya. Allah asemeza ndani ya Qur'ani ahadi kwa waja wema. Sema inshallah. Allah semeza inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao wanakaa katika taa ya Allah wataupata mwisho uliokuwa ni mwema.
Inshallah. Amin.
Na si Allah akatujalie mwisho uliokuwa mwema.
Amin.
Wale wanga waache wanga, wakina baba wasioswali, mabodaboda hawaswali, wakina baba hawaswali, wanakaa wanashangilia mipira, wanakaa kwenye kijiwe cha kahawa, swala inawapita, hawana swala. Wafanya biashara hawaswali. Mwanadamu asiposwali anatafuta ugomvi na la ilaha,
Illa Allah.
kwa sababu wama khalaqtul jinni wal ins illa liya'budun.
Mashaallah.
Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la kuwaumba wanadamu na majini, Allah huwasema illa liya'budu, tumwabdi Allah.
Allah.
Wewe usioswali uko na nini? Wallahi mwanadamu akiacha swala moja, akiacha swala moja, swala moja, Allah subhanahu wa subhanahu atamtia katika moto miaka 1000, na miaka 1000 kwa Allah ni sawa sawa na siku moja. Wasioswali tutie nia kuanzia hivi leo tuanze kuswali. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Wakina baba kaswalini. Wallahi ukifa wewe hauswali, ukifa wewe hauswali ibada ya swala tano. Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Siku ya Kiyama, yauma ya'addu adh-dhalimina ala yadayya yauma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani.
Ya laitani qultu.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema, anasema fattaqu yawma turji'i ila Allah, ogopeni siku ya kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tutarejea kwa Allah siku ya Kiyama. Inatisha sana baba yangu, mama zangu, siku ya Kiyama inatisha. Mwanamama alionekana unywele mmoja duniani, ule unywele mmoja ukaonekana, siku ya Kiyama utakaa motoni miaka 1000.
Allah.
Kuna watu hapo akina mama mashallah, mmetanda mashungi mazuri, majilbabu mazuri kwa sababu ya muhadhara.
Ya Allah.
Ukifika kule unaweka nywele zinafika humu katika maoo yako.
Allahu Akbar.
Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa motoni, atawauliza watu wa motoni, alam ya'tikum nadhir? Mashekhe hawakuja vianzo wakawaambia wasioswali waswali, wakina baba kwa nini msiswali? Leo misikitini ukienda sofa moja sofa mbili, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wallahi siku ya Kiyama ni siku nzito. Siku ya Kiyama yatafufuliwa makundi mbalimbali. Kuna kundi, kila kundi litakalokuwa linafufuliwa, Mtume sallam atakuwa auliza hili kundi kwa nini limekuwa hivi?
Ya Allah.
Kuna wakina mama watafufuliwa siku ya Kiyama. Hawa wakina mama watafufuliwa maziwa yao. Unayajua maziwa haya? Haya maziwa yameninginizwa katika vyuma vile vya nyama za bucha, mwavifahamu? Vimening'inizwa maziwa yao, wanapiga kelele. Mtume sallam atauliza hawa kosa lao ni nini? Mtume atajibiwa kwamba hawa kosa lao walibebeshwa mimba na watu fulani, wakawapachikia watu fulani.
Allah.
Nyie wakina mama wanaopata mimba mkawasingizia watu, baba, mimba yako hiyo umeikubali ya kwako hii, ukamsingizia mtu kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana kibodaboda chake, anapata riski, ukampachikia na mtoto akazaliwa. Si unaona anavyokufanana masikio yake? Si unaona wa kwako huyo? Sasa ukifanana na mtu ndo amekuwa mtoto wako. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini pia watafufuliwa kina baba, huku sehemu zao za siri za kina baba zimetiwa vyuma vya nyama za bucha, vimening'inizwa. Allahu akbar, sema Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Mtume atauliza hawa kosa lao ni nini?
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wakina baba, wakina baba, yasikizeni maneno haya.
Ndio.
Wewe unajiita sukari yao, sukari ya walembo, sina hata mzizi wananasa wenyewe.
La. Subhanallah.
Siku ya Kiyama utafufuliwa zile huku chini ya korodani zako zimening'inizwa.
Oh.
Mtume atauliza hawa kosa lao ni nini? Hawa waliwapa watu mimba wakawakataa.
Allah Allah.
Ukampa mtu mimba bana, pamba usinijue, nitakutupia majini, nitakushuti mimi. Ukampa maneno ya kumtisha, akaogopa, akaenda. Mimba umepewa na nani? Nimepewa na Sheikh Mkumba. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimtolea mfano Sheikh Mkumba. Sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
Siku ya Kiyama kuna mtu atafufuliwa, mwanamama anafufuliwa, ana tupu za wanaume zimepangana kama kacholi hapo.
Toba. Toba.
Mtume sallam akasema hawa ni wanini? Huyu mwanamke alizini na wanaume. Leo zinaa imekuwa kitu cha kawaida. Zinaa, Allah semeza wala taqrabu zina, na wala tushikurubie zina. Zinaa. Leo akina mama wajiuze 2000 Mbagala kule, alikuwa akisema asikia Kingo. Leo akina mama walia wapewe human rights. Leo siku ya Eid, tizama watoto wanavalishwa masuruali, wanapakwa shedo katika midomo, wanaambiwa nendeni mtaani kaombe sikukuu, sikukuu yangu, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Halafu mwisho mtoto anabakwa. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Anabakwa. Na kesho ni siku ya watoto duniani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama wa mwanadada, kama umeziniwa na wanaume 9 hujafanya toba, siku ya kiyama unafufuliwa zimejipanga hivi usoni, mdomoni, puani.
La ilaha illallah.
Usiniulize nini, mimi bado mtoto. Lakini hata pia wakina baba msichekelee. Mwana baba umewazini watoto wa watu 9, siku ya kiyama unafufuliwa zimejipanga.
Toba.
Akina baba mpo?
Tupo.
Lakini Mtume Muhammad
Allahumma salli wa sallam.
anasema kama tadinu tudan, albillu la yabla wa zambu la yunsa.
Tudani. Subhanallah.
Wale wanaowachukua mabinti wa watu wakawachukua, na wao mabinti zao watachukuliwa, watafanya.
Oho.
Wale wanaowachukua wake za watu, Allah hawasamei wanaume wanaozini na wanawake wa watu waliokuwa katika ndoa mpaka wawapate wale waume zao wawaombe samahani.
Subutu. Aende.
Lakini pia kina mama, kama umeziniwa na mume wa mtu, mfate mke wake yule baba, mwambie samahani na kuomba unisamehe.
Subutu. Hapo chache.
Tunaogopa siku ya Kiyama. Sio kasema shekhe alikuja, alikuwa anatufanyia madua, anatuuzia na madawa, hakutupa nasaha hata siku moja. Wale wavuta sigara mpo, wanaovuta sigara leo wanakuambia kuvuta sigara ni sunna. Wengine mpaka Ramadhani ule muda wa kufuturu anamwambia mke wangu niwashie nipate sunna kidogo. Ala, sigara ni sunna.
Allahu akbar.
Wanaovuta sigara huko, wanagoro huko kwenye vijiwe vya kahawa, wanauza masigara madukani huko. Habari ziwafikie. Mtu atakayekuwa anavuta sigara akipata fursa siku ya Kiyama kwenda kumwona Bwana Mtume Muhammad, Allah atasema wewe huwezi kwenda kumuona Mtume mpaka upigwe mswaki wa moto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mswaki wa moto utasuguliwa.
Allahu akbar. Sallallahu
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tuogope kurudi kwa la ilaha.
illa Allah.
Mtu mbaya akifa, kama wewe ulikuwa kibaka, mwizi wewe, cha kudoa wewe, siku ya Kiyama baada ya kufa wewe, kaburi huwa lina mawaidha yake, lina mawaidha la kuambia ya anta, e mtu wa shari, e mtu wa shari, ana baitu shari wa baitu juu, mimi ni jumba la njaa na ni jumba la adhabu. Mwanadamu siku ya kwanza, ogopa siku ya kwanza katika maisha yako, unakwenda kuyaanza maisha ya kaburi, maisha ya mwanadamu pale baada ya kuzikwa anakuwa ajipa matumaini, anasema hapana, Sheikh Sharif leo kahudhuria katika msiba wangu, Sheikh Sharif hawezi kunacha mimi.
La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Dada fulani na yeye leo kaja kwenye msiba, wallahi hatonacha mimi.
Subhanallah.
Sheikh fulani wa hapa kaja, hawezi nacha mimi. Allahu akbar, sema la ilaha illa Allah.
Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Natunzwa karanga hizi. Allahu akbar.
La, nikajua ninatunzwa hivi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema huu mtihani na ndoa sina. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Basi wewe hapo siku ya Kiyama, Allahu akbar, Allahu akbar, Subhanallah, subhana ya malakal mulk.
Allahu akbar. Jalla jalaluhu. Ya Allah.
Umelazwa siku ya kwanza, usiku wa kwanza kuyaanza maisha ya kaburini, unatisha, unatisha baba yangu, mama yangu. Baada ya kulazwa kaburini, watu wataondoka. Kushalazwa pale mwana wa ndani, atakuja joka mmoja anaitwa Shajara al-Aqra.
Allahu Akbar.
Ana vichwa 1999.
Subhanallah.
Ile sauti yake ni kama radi, macho yake ni kama mionzi ya jua, ile satellite. Atakwambia ya anta shar, wewe mwanadamu kama mbaya. Unapolazwa siku ya kwanza pale kabrini, utapiga kelele, utalia sana, ya Allah, wananikimbia, wananilaza, wananiacha, wananiacha. Wale maiti wa pembeni watakwambia, unaposikia maiti wanaongea usije kushtuka. Mwanadamu unaposikia mtu kafa, kinachokufa ni kiwiliwili, roho huwa haifi. Unaposikia maana ya kufa ni kutengana baina ruhu wal jasadi, roho haifi, kinachokufa ni kiwiliwili.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subhanallah.
Mtume Muhammad anatuambia laiti tungelisikia sauti wanazolia vilio wanavyolia watu wa makaburini, Mtume Muhammad sallam anasema tungelikuwa wenda wazimu.
Allah subhanahu.
Leo makaburini watu wanafanya zinaa, watu wanatafuta milungi makaburini. Allahu akbar.
Allah.
Watu wanatafuta milungi makaburini, watu wanafanya zinaa makaburini, watu wanakwenda kuoga makaburini, watu wanakwenda kufikia vichwa vya kondoo makaburini.
Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Na wewe njoo pande kidogo jukwaa langu upate baraka insha Allah. Allah akujalie uwe kama mimi. Wallahi mtoto huyu kanikumbusha mbali sana.
Inshallah. Allah.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wallahi nilikuwa kama hivi wallahi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wallahi umenikumbusha mbali hivi. Alafu napanda hapa jukwani, naambia wachawi wake zangu, mashehe kule wanashika vichwa, ya Rabbi toba, ya Rabbi toba, ya Rabbi toba. Nimekwenda Pemba sehemu moja kunaitwa Kojani, nikawa nasema wachawi nyote wake zangu. Basi shekhe anakuja kuninongoneza, anasema shekhe, hauna mawaidha mengine? Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mwanadamu umelazwa pale kaburini pale, mbia acha kelele. Ina maana kufa kwetu hayakuwa mawaidha kwako wewe. Hasa dada yangu, mpaka lini unaendelea kuzini? Ukiziniwa unapewa 5,000 imeisha. Kuna watu leo mzee Pengo wamekaa, wanakaa chumba kimoja mme na mke, mwaka wa tatu. Ukiambiwa basi oana, sijajipanga.
Allahu akbar. Subhanallah.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Sawa, yani kwetu Firdaus Dua Center tunaozesha bure.
Allahu akbar.
Tunaozesha hamna sijui pesa ya ubani, tunakuozesha bure.
Bure. Allah subhanallah.
Mashaallah. Na umechomekea sana. Tunaandaa mawaziri wa miaka ijayo. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Basi zile kidogo natunzwa hivi, mashehe ananiambia hizi karatasi hizi, alafu zile chenchenche napewa mimi.
Ni pesa hiyo.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Zile nazijaza, alafu nilikuwa sitaki kununua kitu, zile nilikuwa natamani tu kuziona vile zikidondoka, ndo napenda, yani ndo kama shida zangu za kunisumbua. Sema la ilaha illallah.
Allah. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hapa leo lazima ninunue mafuta full tank.
Wengine wanakuangalia,
Alafu simu What? Mashallah, very good.
anaweza kukupigia simu I love you.
Maadamu mzee wangu upo, sema la ilaha illallah.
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 Amenikumbusha niliwahi kwenda Tanga, bibi mmoja akaja kunitunza ilizi ya jicho la paka. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Labda kama hawa miaka 70 ishafikisha na wao ndio watakuwa nakuwa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Asante. Kwa hiyo usiku wa kwanza unaanza maisha kabrini, yule joka atakuwa wewe mwanadamu utasema man anta alladhi ma jaa hakadha, ya Allah naogopa.
Hili joka ni joka gani? Lile joka litakwambia ana amaluka, mimi ndiyo matendo yako. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
Amin.
Unasema mimi ndiyo, joka linakwambia mimi ndiyo matendo yako. Allahu akbar. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana, nataka nikwambie kabla ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuna vitu lazima uvifanye. Sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Kabla ya kumwomba Allah lazima kuna vitu tuvifanye. Ukianza navyo basi hakika Allah subhanahu wa subhanahu atajibu dua kama yeye alivyotuambia, ud'u Allah wa antum muqinuna fil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa na matarajio ya kwamba mtajibiwa. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wallahi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atusaidie sote.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufungue sote.
Amin.
Wasioswali, hebu tutie nia za kuanza kuswali. Mpo tayari jamani?
Amin.
Mpo tayari? Mpo tayari? Mpo tayari? Inshallah. Mpo tayari? Ambao wanasema sisi tuko tayari, tutabadilika, mkono juu. Hata kama ulikuwa umebadilika, nyosha mkono. Sema Mwenyezi Mungu niwezeshe, nitabadilika kwa ajili yako.
Mwenyezi Mungu niwezeshe. Tabadilika kwa ajili yako.
Nitaanza kuswali, nitamtii mume wangu, nitamtii mume wangu.
Taanza kuswali.
Sasa mbona wengine hamsemi?
Tasemaje?
Mara Sheikh Mkumba nimekusikiza asema kuna wakina mama wanawapiga waume zao. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa mbona mnawakatisha tamaa? Anayesema hongo nani wewe? Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wallahi wakina mama mkibadilika nyie mtakuwa ni watu wazuri. Na mimi nina matumainio makubwa kwamba nyote mnaokuja kwenye muhadhara mtabadilika.
Amin.
Mwanamke aliyekuja hapa kongamano langu awe tofauti na wanawake ambao hawajawahi kuja hata siku moja.
Amin.
Kwenye vigoma msende, kwenye vijamkela msende, kwa waganga wa kishirikina msende.
Amin.
Madarisi mkasome, semeni amin.
Amin.
Ndugu zangu, nataka nikwambie siri, semeni inshallah. Kabla ya kumwomba Mungu, anza na vitu viwili. Vitu vingapi Waislamu? Sijasikia vitu vingapi? Utasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasul sallallahu alayhi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Utaanza na maneno haya, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasul sallallahu alayhi. Sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Nataka nikusemeze jambo. Unapomwomba Allah uwe na yakini ya kujibiwa. Sema amin. Ud'u Allah wa antum muqinuna fil ijaba. Mwambieni Allah, muombeni Allah mkiwa na matumaini ya kufanyaje? Kujibiwa. Kufanyaje? Kufanyaje jamani? Kufanyaje? Leo naondoka vizuri. Semeni amin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Kesho Sheikh Mkumba mtawahi niseme watu wa aina saba ambao siku ya Kiyama watafunikwa na kivuli cha la ilaha Lakini watu wa aina saba ambao Allah hatawatizama siku ya Kiyama, siku ya Kiyama Allah hatawatizama, na Allah akiwatizama macho, kwa Allah akiwatizama nyama zao zitaporomoka katika miili yao.
illallah.
Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwao. Sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin, amin, amin. Sharifu, bora uingie kwenye dua tu.
Sema la ilaha illallah.
Bora uingie kwenye dua, utawamaliza.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.